Ni jinsi ya kuweka nanga yetu. Haleluya.
Haleluya.
Tunaimbanga hii wimbo na kila mtu, na maybe hatujawahi kaa chini tukajiuliza ni kwa nini tunaimba hii wimbo ambao sisi wote tunaifahamu. Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima. Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima. Hiyo kuweka nanga ni kufanya nini? Naweza kuwa tunaibanga tu tukiitamka, lakini nilipokuwa ninaingia undani nikaweza kufahamu kuweka nanga kwa uzito, na nikaweza kuangalia nanga ni nini. Title ya ujumbe wangu siku ya leo ni Jesus is our anchor, ama nanga. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Nikaweza kurudi nyuma kidogo, kama jinsi mtoto unavyokuwa mjamzito, mtoto anavyokuwa anabebwa, mama ameshika ujauzito anabeba mtoto, na mtoto akiwa ndani ya tumbo, tumaini lake, kila kitu, majawabu yake yote ya maisha yake akiwa humo ndani huwa inashughulikiwa na mama. Si ni kweli? Maana mtoto akiwa ndani ya tumbo hawezi ongea akasema ninataka chakula, ninataka maji. Lazima aweze kujulikana kila anachohitaji through mama. Mama mwenyewe ndio hujua yule mtoto anapokuwa, kila anapokula, vile anavyokunywa, jinsi anavyotembea, pale anapokuwa, anapokaa, pale anapolala, anajua ya kwamba yeye ndiye anaweza kupatia huo mtoto matumaini. Maana kwa sababu gani? Kuunganishwa kwa mtoto kukula na mama ni through umbilical cord. Haleluya. Umbilical cord ndio inafanya mtoto apate kukua, maana anapokea chakula kupitia kwa mama. Mama anapokula inapita kwa umbilical cord, inaenda inahudumia mtoto. Mama anapokunywa inaenda inahudumia. Mama anapokuwa amegonjeka na kile kitu anasikia ya kwamba kile chakula nilikula kinanisokota tumbo, unapata ya kwamba hata yule mtoto ameathirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna connection ambayo ni uzito sana, na unless hiyo connection sasa anapotoka ikatwe, ndio sasa aache kufanya nini? Kupata ile connection ya mama, msaada ule wa mama. Sasa inakuta ya kwamba yeye ni yeye sasa na kivyake. Mama atajua jinsi mtoto anataka kuoshwa, ama anataka ni mgonjwa, ama anasikia njaa. Sasa anapojililia yeye mwenyewe aitane through communication sasa yake, analia, ameanza kuongea, anasema nataka hivi. Sasa ndio ataanza sasa, ameanza kujiitania yeye mwenyewe. Lakini wakati alipokuwa tumboni, hii unganisho ndio ilikuwa inampatia strength ambayo ni umbilical cord, maana alikuwa ameihook kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Na nikirudi katika Mkristo nikaweza kujua ya kwamba an anchor is something ambayo ni firm, ina provide firm foundation na security kubwa katika maisha ya Ukristo. Anchor ama nanga inaweka, inaleta, ina provide, inaweza kuleta msimamo ambao ni mgumu, mzito, ambao uko na security. Security ndio Kiswahili, ulinzi ya. Inaleta ulinzi. Ulinzi sasa unakuta ya kwamba maisha yako hauwezi kuwa unaogopa, hauwezi kuwa una hofu, hauwezi kutingishwa, maana kuna pahali ambapo unatoa nguvu zako, kuna pahali ambapo unatoa msimamo wako, kwa sababu kuna pahali kama Mkristo umeweza kuhook nanga yako, umeweza kuhook imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha Christianity, maisha ya Ukristo ina represent Mungu na imani. Maana maisha ambayo tuko nao ina represent Mwenyezi Mungu. So kama ina represent Mwenyezi Mungu, ni lazima iambatane na vile yeye mwenyewe anataka. So ndio iweze kuambatana na vile yeye mwenyewe anataka, ni lazima ukuwe unafahamu jinsi anavyotaka. Na hauwezi kufahamu mienendo ya Mwenyezi Mungu on your own way, on your own wisdom. Hatuwezi.
Unless tuweze kujiweka mahali ambapo huo uongozo wake wa kukaa jinsi anavyotaka utaweza kukuja ndani yetu, utaweza kukuja katika maisha yetu. Maana ukitaka wewe mwenyewe utakuwa unafanya kinyume na yeye. Unataka kutembea jinsi vyema, lakini kwa sababu ni wewe unapata unajikwaa, tunapata tunajikwaa. Lakini tunapojiweka, ni nini hii tutajiweka kwayo ambayo itatupatia kama vile mtoto anavyokuwa ndani ya mama mpaka afike kiwango cha kukomaa aweze kujisimamia. Ni nini hii tutafanya? Ni kujiweka, kuweka nanga yetu, kuhook our hope katika Yesu Kristo, ili akaweze kuleta Ukristianity unaofaa, unao represent Mungu ndani ya mwili huu. Haleluya. Tukienda katika Hebrews tutaweza kuona jinsi maisha, Hebrews chapter 6 verse 9, 19. Hebrews chapter 6 verse 19. Tutaweza kugundua Biblia kwa uzito jinsi inavyosema ya kwamba nanga yetu inafaa kukua nini. Wahibrania 6 mstari wa 19. Kama umefika tusome pamoja. We have this hope as an anchor for the soul, firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtain. Tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Bwana Yesu atukuzwe. Imani ambayo iko na hii nanga, Biblia hapa nilikuwa ninaona inaiweka kama imani. Hope. Hope si ndio imani ama hope ni tumaini? Hope ni imani? Ya, uko na Hope inaiweka kama ndio nanga. Maana ni lazima ukuwe na hiyo imani. Mwenye anayeendesha merikabu anaweka nanga vizuri, maana pia meli hizi zinapita kwa maji, anakuwa ameihook vizuri akijua ya kwamba ninapoiweka hii safari hakuna kitu kitatitatiza, nitaenda salama, maana ninajua iko imehukiwa vizuri, hakuna any hofu. Basi nasi tunapo hook our hope, tunapo hook our hope to Jesus, inaingia katika soul, inakuwa firm, secured, even the inner man, the inner sanctuary hii ambayo ni soul yetu ambayo iko huko ndani, unapata ya kwamba imeweza kukua firm, inakuwa firm ambayo haiwezi poteza msimamo, haiwezi poteza kule inapoelekea, haiwezi poteza, haiwezi kuwa shaken, haiwezi toka katika ligi inayofaa, kwa sababu imani imehukiwa kwa Kristo. Kristo anaweza kutuelekea. Neno linasema yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. So tunapo hook our faith to Jesus, unapata ya kwamba yeye anaweza kutuonyesha pale tunafaa kupitia. Hakuna kuogopa, hakuna kutoka katika njia inayofaa, hakuna kulose the balance, hakuna kulose the control. Maana nanga yetu iko imara, nanga yetu iko firm, nanga yetu iko tayari kwenda, na ule anayeiendesha anafahamu njia kabisa. Yule anayetuongoza anafahamu pale tunapoenda kuliko sisi tukiwa peke yetu. Kwa hivyo tukiwa on our own, utapata itakuwa kama huu mtoto ambao alishapata apricot cord, sasa ni alie ili aweze kujulikana ni nini anayotaka, ni aitane, aweze kulia na uchungu na hofu, kwa sababu aelewi huyu mama aweze kuelewa anataka nini. Lakini alipokuwa ndani alikuwa amerelax, alipokuwa ndani alikuwa ametulia, maana ilikuwa tu ina flow. So wale tunapokuwa kwa Bwana, Tukiweka nanga yetu kwa Yesu, yote yanaweza kuwa ya kiflow tu, yanaweza kuja kwa utaratibu wake, maana anajua kile tunapohitaji. Hakuna ku lose the focus. Bwana Yesu asifiwe. Na kunazo benefit ambazo tutapata tunapo hook kwa Mwenyezi Mungu. Tunapo hook our anchor to Jesus, kunazo benefit. Tunapo attach ourselves to Jesus, there is some benefit. Hatutatoka bure. Kunazo benefit kama vile huyu mtoto anatulia, anapokea mpaka kukula, anapokea mpaka kulala, anatulia. Mama anajua sasa anafaa kutulia, anaweza kwenda kulala, naye mtoto anatulia mpaka anapoenda kliniki anaambiwa mtoto ameweza kwenda, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Anapoweza anaanza kutembea, anajua anafaa kukula matunda, anaambiwa mtoto anaendelea katika jinsi inayofaa. Kwa sababu gani? Anafuata utaratibu unaofaa. Basi benefit hizo nilizipata katika Romans 15 verse 13. Romans 15 verse 13. Warumi 15 mstari wa 13. Na kama umefika hapo tusome pamoja. Warumi, Romans, wale wako na Kizungu Romans, Kiswahili Warumi mstari wa 15, chapter 15 mstari wa 13 inasema hivi: May the Lord God of hope fill you with all joy. Bwana Yesu asifiwe. Benefit ya kwanza ni kwamba unapo connect yourself there is joy. Hiyo imani unapoiweka kwa Bwana unapata ya kwamba kunayo furaha. Kunayo furaha. Rejoice in the Lord always. Ule anaye rejoice ni ule ako in the Lord. So ule ameweka imani yake kwa Mungu ndiye anapata hizi baadhi. May the God of hope, hiyo imani ambayo sasa Mungu wa hiyo imani ambayo umemwekea aweze kutujaza na furaha. Bila kuwa unajua safari, unapokuwa kwa safari hauwezi kuwa unaenjoy hiyo safari kama una furaha. Lazima kitu ya kwanza ujue ya kwamba huyu dereva ako mzuri. Ndio unapatanga hata wakati mwingine unapotembea na dereva tunasemekana upate watu wote wamelala, wameamini huyo dereva ako sawa. Lakini ukiona dereva yule anaenda anawaongesha hii, anawaongesha, huwezi unakaanga macho, maana haujui anytime ni wapi atawaelekeza. Lakini unapokuwa unajua ya kwamba huyu driver unasikia anapeleka vizuri, pale kuna jamu anasubiri, anafuata sheria inayo nini, unapatanga hata umerelax, umefurahia. So the same way ukiweka imani yetu, tukiweka imani yetu kwa huyu Mungu, atatupatia furaha. Furaha ya kujua ya kwamba yeye ako katika control. Uko na furaha ukijua ya kwamba umetulia kwa Bwana, ataweza kutupatia joy and peace. Amani. There is no peace for the wicked. Anasema hivyo. So wale ambao wamejiweka kwa Bwana ndio watakao kupata amani peke yao. Wale wamejiweka huku, wameweka nanga yao kwa Yesu Kristo, hao ndio wanapata hii. There is no peace for the wicked, says the Lord. So wewe unayejihook kwa Mungu unaweza kukua mmoja wa kupata hii amani as you trust in him. Na hizi zote utapata kama tutaendelea na kumwekea hiyo nanga, tutaweza kupandisha hiyo imani yetu kwake, so that you may overflow with hope and the power of the Holy Spirit. Ndipo hiyo imani iweze kuoverflow, hiyo hope, hiyo yani hiyo tumaini ikaweze kuwa mingi, ikaweze kukua yani kikombe unapojaza maji inapata inakuwa inamwagika, ina overflow, inakuwa iko imepita kipimo, na uweze kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. So after hapo kuwa na hiyo, kunayo nguvu utaweza kupokea, si only tu amani, si only tu furaha, bali kuna power of the Holy Spirit. Hope yetu inatuconnect Kwa Mungu. Imani yetu inatuconnect kwa Mungu, maana huwezi kuwa unaamini mtu ambayo haumjui. Lazima uweze kuwa ninamuamini. So ninapotembea hapa niko na imani ya kwamba ninapofika kwa pastor nitampata. So imani lazima ikue juu ili uweze kufanya kukaza mwendo, ili uweze kustep. Na umeiconnect kwa nani? Uweze kuiconnect kwa Yesu Kristo, ili tukaweze kujua ya kwamba tuko sure ya kwamba our soul is in the safe. Yaani imani yetu iko mahali ambapo pako na usalama. Our soul lazima iweze kukua pahali ambapo pako na furaha, Yesu Kristo akiwa ndani. Nimesema ya kwamba peace, neno linasema there is no peace for the wicked. Kwa hivyo ujue ya kwamba unapokuwa ya kwamba Mungu hajakupa, hujajiconnect na Mwenyezi Mungu, hii amani hauwezi ipokea. Hii amani hautaipata mpaka uweze kuweka tumaini lako kwa Mungu ili uweze kupata the benefit. Mtu ambao hamjui Mwenyezi Mungu, neno linasema hatapata amani, hata anapolala hakuna amani, maana anahangaika, amejaweka nini yake, amekuwa tu ako fugufugu. Atapata imani wapi? Na yeye mwenyewe ndiye anayejilinda. Yeye mwenyewe hana pahali amehuku nini yake. So unapata yeye ako, tunaweza kuwa tuko fugufugu, maana hatuna mwelekeo, hatuko sure ya pale tunaenda, hatuko sure ya pale tumesimama. Lakini tunapokuwa tumejiweka, tumeweka nanga yetu, tumeiconnect kabisa, tumeweza kupokea hizi benefits za Mwenyezi Mungu, tunaweza kupata hii Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ili tukaweze kufanya yale anayotaka tukaweze kufanya. Alipokuwa akienda juu mbinguni alisema ya kwamba hatatuacha kama nini? Kama yatima, atatuachia msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu. So tunapojiweka kwake, unapata nguvu hii tunapoipokea, mambo mingi tutakuwa tunaifanya kwa sababu tulijiconnect na yeye akaachilia. Yeye anaachilia. Unaweka nanga yako kwa Mungu, naye Yesu na yeye anaachilia kile ambacho kitakuwezesha kukupa hiyo amani, kile ambacho kitakufanya ukaweze kuwa in firm foundation. Hallelujah. Hizi benefit ndio zinafanyanga tunakuwa imara kwa Mwenyezi Mungu. Maana hata biashara usipokuwa na benefit huwezi kusimama. Maana utakuwa unafanya tu kazi ya hakuna benefit, unazunguka unapata hata ile pesa yako ambayo ulikuwa umeweka hiyo sasa ndio unatumia. Lakini ukiwa na benefit unapata ya kwamba unaweza step, unaweza kuwa na nguvu, unaweza kuinuka. Na ndipo unaona mule Mungu, mtu hajajiweka kwa Mungu, unapata maana anataka aweze kuna vile anaenda kutafuta benefit, nguvu za yeye kuinuka katika njia zingine. Naye ule ambayo tumejiweka kwa Yesu Kristo anatupatia benefit zenye tunaweza kukaa tukiwa safe kwake, mioyo yetu, akili zetu, and our soul, our mind and our heart zinakuwa ziko secured in our place. Tunaweza kuweza kukua na tumesecure a good place in heaven, not in this earth, kwa sababu yeye anatuconnect pahali ambapo tunafaa kwenda, penye pako na utulivu. Humu duniani hakuwezi kupata utulivu. Utulivu unapeanwa na Bwana Mungu, ndiye anapatiana utulivu. Na ndio unasikia akisema there is no peace for the wicked, but those who have peace ni only wenye wamejiweka na Mungu, naye akiwa juu anatuachilia peace. Si ni kweli? So our mind and our soul and our heart tutapata only peace kama tutaweza kuweka nanga yetu kwa Mungu, ili tuweze kujua ya kwamba our place in heaven iko well secured. Na akijua ya kwamba our place in heaven is well secured, anaweza kutuguard ili tusiweze kusink. Anaweza kuguard imani yetu tusiweze kuyumbayumba. Ana guard imani yetu tusiweze kupoteza mwelekeo. Maana anapoendesha hii merikebu Anapoenda hata kwa mawimbi, anajua ni wapi atakaopitia. Nawe mwenye umebebwa na kujiconnect na yeye, unapata ya kwamba you cannot sink, maana anafahamu the way well. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko ni mizizi yetu ya imani iko well deeply rooted in Christianity tradition. So unapata ya kwamba kama tradition zako zile unajua za Ukristo, mizizi yetu tumejiweka deep, imani yetu umeiweka deep kwa Yesu Kristo, huwezi sink, huwezi yumba yumba, huwezi toka katika njia za Bwana. Na unapotoka utajirudia, maana ile mizizi ilikuwa imeenda deep kwa Ukristo. Ile mizizi ilikuwa connected kabisa, nanga ilikuwa iko connected kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Basi the outcome ambazo tunaweza pata, yani matokeo ya mtu ambayo amekuwa deeply, deeply rooted, yani amepandika kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Ule matokeo ya ule mtu ameweza kukua kabisa, ameweza kukua rooted kabisa, ana kuogopa. Mwendeshaji merikebu akijua ya kwamba ameweka meli yake vizuri na ameishikisha katika nanga yake iko imara kabisa kwa safari, hananga uoga, ako katika amani, peace, maana anajua ya kwamba the plan, the journey ita succeed, the journey will succeed, kwa sababu anajua meli ameiangalia vizuri, nanga ameiconnect vizuri, hata aende kwa nini ile kitu inapokuwa ikiguruma, hata whales, hata shark, hakuna yenye inaweza kuja imconfuse. So anakuwa akijua ya kwamba my plan, my journey iko in safe hand. The same way imani yetu katika Kristo ndio anchor yetu, ndio nanga yetu. Ikiwa well connected, the plans zetu ziko well catered. Yaani mipango yetu imeshughulikiwa na Bwana. Yesu ameshughulikia mahitaji yetu. Yesu ameshughulikia kunawiri kwetu. Yesu ameshughulikia kuprosper, yani ku prosper na Kiswahili ni kung'aa, kunawiri ya prosperity yetu inakuwa iko in safe hand, maana yeye ndio atatupatia hiyo kunawiri. So tunapoweka nanga yetu kwa Mungu, kama vile huyu aliweka nanga mwendeshaji meli akajua ya kwamba plan zake ziko sawa, nasi tunapojiweka nanga yetu kwa Yesu tunajua ya kwamba lazima tuta succeed, lazima tuta prosper. There is no fear. Tumerelax katika hiyo meli ya Bwana tukijua ya kwamba hakuna kusink na hakuna kujeruhiwa na hakuna kudoubt, hakuna uoga, maana imani yetu imetusecure the future, the journey ambayo tuko nayo. Jeremiah 29, the journey ambayo tuko nayo ya Ukristo iko secured ikiwa ndani ya Yesu, tukiwa tumejiweka imani yetu kwa Yesu. Ukristianity wako unafaa kukua sure ya kwamba umeweza kuwa imara, hakuna kuogopa. Jeremiah 29 verse 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 inasema hivi, mstari wa 11, tusome pamoja. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba tunapoweka nanga yetu kwa Yesu, basi the outcome, matokeo, ili uweze kurelax, matokeo niliyo haya. Ninajua ya kwamba unajua, for I know the plans I have for you. Yeye anajua plans zake katika maisha, plans zetu katika maisha yetu, anajua yeye mwenyewe. Declares the Lord. Haleluya. Unapoweka nanga na kurelax kwake, unajua ya kwamba The outcome, maana unapotulia, huyu unapokuwa kwa gari na utulie, unajua ya kwamba huyu dereva atanifikisha pale ninapotaka kwenda town. So unakuwa umerelax hapo, maana you know the outcome ni town. Basi unaweka nanga yako kwa Yesu, nayo matokeo ni nini? Maana hutakuwa na hofu. Kwa sababu nini? Unajua ya kwamba the plans, anasema, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plan to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and the future. Hallelujah. Anaweza, matokeo ya kuweka nanga ni nini? Anaweza kuwa anajua plan zile anayokupatia ni mipango mizuri, mipango ambayo sio ya kutuumiza, mipango ambayo sio ya kutufanya tuyumbayumbe. Anatupatia mipango ambayo ni ya kutupatia imani zaidi katika maisha yetu, to give us hope and a future. So unakuta ya kwamba uko na future, uko na future ambayo ni njema. Kwa sababu gani? Hii yote tutapata kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeweza kutulia pale katika connection ya of our anchor to Jesus Christ. Kumbuka nilisema ya kwamba kama vile huyu mtoto alipokuwa, mama alipokuwa mjamzito na akaweza kuwa ako na mtoto. Nirudie kidogo kwa wale ambao wameweza kuchelewa kidogo. Kwa wale ambao tumesema ya kwamba wewe unapokuwa, mama anapokuwa mjamzito, hule mtoto anapata kupokea chakula kupitia kwa umbilical cord ya mama. Kila kitu ambao anayohitaji mama ndiye anajua kila kitu lakini anapozaliwa, kitovu inapokatwa, sasa huyo mtoto ni aweze kulia akiitania haki yake ili aweze kushughulikiwa. Lakini alipokuwa ndani, alikuwa relaxed kwa sababu anajua mambo yangu iko well catered. Then the same way katika in Christianity way, tukitoka katika hii maisha ya physical urudi katika Ukristo, tunapoeka nanga yetu kwa Yesu Kristo, utapata ya kwamba mambo mengi hautakuwa ukilia ili uweze kuyapokea, hautakuwa ukiweza kuzama kabisa ili uweze kuyapokea, hautakuwa na hofu ili uweze kuyapokea, maana unajua ya kwamba nimeihook wapi? Nimeihook kwa Yesu Kristo. Naye unapoihook nanga yako kwa Yesu Kristo, the pro ya zile benefit ya mambo yale unataka utakuwa ukitaka kama huyu mtoto utakuwa ukiyapokea. Lakini ukiruhusu ikatike, utakuwa unalia kama huyu mtoto, na itakuwa ya kwamba unless chakula inapokula ili aweze upatiwe chakula inapopikwa ili uweze kukula, lakini utakuwa unatoa sauti ili uweze kupata huo msaada. Lakini tunapokuwa ndani, anajua. Ndio nasema kabla, Biblia inasema ya kwamba anasema before you speak nilikuwa ninajua. Kabla hujatamka kile unachokuwa unahitaji, niliyajua mimi kama Mungu. Basi kabla tuyatamke, maana we are connected, our hope is in him. Anakuwa akijua my brother, my sister, my daughters and my brothers, my sons, they need this and this. Hallelujah. Future yetu haifai kuwa inatupatia kuogopa. Proverbs 23 verse 18. Proverbs 23 verse 18. Inasema hivi, kama mmefika tusome pamoja. Proverbs 23 verse 18. There is surely a future hope for you, and your hope will not be cut off. There is surely a future hope for you. Imani, yani kunayo future. Tumesema future ni nini? Future ni nini? Kwa wale wanacheka kama Sera, future ni nini na Kiswahili? Wakiwa na Mama Christine, Future ni nini na Kiswahili? What is future? Beatrice, mwalimu, future ni nini na Kiswahili? Hana idea. Basi inaonekana sisi wote ni wasomaji wa English. There is, wacha tusome na Kiswahili tusikie 18 nasema aje. Maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Lakini Kiswahili inakuanga mzito sana. Kiswahili ni mzito. Nani ako na Biblia nyingine ya Kiswahili inayosema nisikie kama inaendanisha na hii? Inasema tu hivyo. Nani mwingine ako na Kiswahili? Hakuna. Tunajua ya kwamba hope, imani yetu ndio inafanya future yetu iweze kuwa secured. Maana Mungu anasema hapa there is surely a future hope. Yaani kwa uhakika, si ati anayumba yumba, ako na uhakika kunayo future ya imani kwetu sisi. Na imani yetu haitakatwa, haiwezi katika. Haleluya. Haiwezi katika. Kwa sababu gani? Ile firm foundation tumejipanda katika Christ iko well planted. Misingi yetu, mizizi ya miti ikikuwa shaken, huyo mti hauendi mahali. Nayo mizizi yetu ikikuwa well planted in firm foundation ambayo ni Christ Jesus, then tuko sure bet ya kwamba no more cut off. Hatutaweza imani yetu haina, hope yetu haija being cut off, haitaweza kukatwa, haitaweza kusitishwa. Yeah, to be cut off ni kusitishwa. Yaani ukute ya kwamba safari imesemekana sasa haiwezi endelea tena, gari imeisha mafuta, ama driver ameweza kufanya nini? Kushikwa na nini, na traffic, maana kuna vitu ambayo hakuwa amekamilisha. No, already the firm foundation that we are planted in is in safe condition. Hallelujah. Kama haitaweza kukua in firm foundation ambayo ni Yesu Kristo, kuna uwezekano ya sisi kuwa destroyed. Kuna uwezekano usipokuwa, uwezekano mkubwa kwa wewe kutokuwa umepandika, umeweka nanga yako kwa Kristo, ujue ya kwamba unaweza toka katika njia za Mungu, unaweza kuwa destroyed, unaweza toka katika misingi inayofaa, unaweza kukosa kusimama imara kwa sababu haujapandika vyema. Utawezaje kukua unaenda na safari na ilhali haujajiconnect na mwenye safari? Gari itakuwa inapoenda, wewe uko nje, uko kama makanga, twende twende twende, wewe uko hapa kando. Si ni lazima ukae ndani na utulie? So ni lazima ukuwe connected na hii gari na ambayo ni Yesu Kristo, uhook our nanga yetu kwake, ndio uweze kukaa, ukue hauwezi kukua destroyed. Katika Psalms 11 verse 3 tusikie ya kwamba tuweze kusikia Biblia inasema nini mahali hapo. Psalms, Zaburi. Psalms ni Zaburi, wale wako na Kiswahili na Kizungu ni Psalms. Psalms 11 verse 3. Ujue ya kwamba wakati nasema usipopandika vyema, usipoweka nanga yako kwa Yesu, ni nini hasa itaweza kupatikana? Ni nini hasa utaweza kukua? Hauwezi, on your own you can't. Hata huyu mtoto alipokuwa ndani ya mama yake, kama hangekuwa attached to that umbilical cord, hakuna no way yake kwa kuwa alive. Atakufa. Maana mama atakuwa anakula na yeye mtoto atakuwa na survive aje? Nasi tusipokuwa nini, na unasema wewe ni Mkristo, na ili hali imani yetu hatujaiweka kwa Kristo, our anchor is not connected to Christ. Verse 3 inasema, when the foundation are being destroyed, what can the righteous do? Kama itaweza kukua haijapandika, inapokuwa destroyed, tutafanya nini? Haleluya.
So lakini inapokuwa imepandika vile inavyofaa, inapotingishwa, the righteous mwenye amejihook katika Yesu Kristo hawezi kutingizwa, hawezi kuangamizwa, hawezi kuogopa. Atakuwa amesimama imara, atakuwa amepandika imara. Kuendelea kwake na safari ni imara. Haleluya. But if tukiweza kurely on our own, tukiweza kujiweka on our own way, wisdom and understanding, hiyo hatuna safari tunaendanisha na Kristo. Kama imani yetu haiko kwa Kristo, kukuja kanisa itakuwa ni kawaida tu. Kwenda nyumbani na kusema nilikuwa kanisani Jumapili itakuwa ni kawaida tu. Lakini kutoa neno ambalo hiyo nguvu ya hiyo kuendana inakupatia, una uwezi itoa, uwezi simama na kusema kitu, kwa sababu ulikuwa ni wewe tu, ni wewe tu ulikuwa umejisimamia on your own. But if there is something, it is being connected. Imani yetu iko katika Bwana. Kunayo baadhi ya vitu ya kwamba uko na nguvu, the power of the Holy Spirit is upon you. So unapata kuna mambo mengi ambayo utakuwa unaweza kuyanena na kuyasema kwa sababu Kristo aliyoko ndani yako ako pamoja na wewe. Foundation yetu iko well formed for us to walk all day. Siku kwenda nyingine, hakuna siku Mungu atawahi tuacha tunapokuwa tumejiweka kwake. Anasema hatua kwa hatua, all day. All day tunafaa kujua ya kwamba tunatembea na yeye. Psalms 25 verse 5. Psalms 25 verse 5 inasema nini?
Psalm 25.
Psalms 25 verse 5.
Guide me in your truth and teach me, for you are God, my Savior, and my hope is in you all day long.
Amen. Amen. Unajua ya kwamba uko well guarded. Guard me in your truth and teach me, for you are God. Hallelujah. Unajua ya kwamba umeweza kugadiwa, kulindwa vizuri. Unamwambia akaweze kukulinda vizuri, akuonyeshe njia ya ukweli, akufunze, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Na unakuta ya kwamba sio wewe unayeishi, but Christ who live in you. Maana anapoweka connection hiyo, sasa ile inayotoka kwa Mungu, kwa baba yake, ikikuja ikipitia kwa ile umbilical cord ikuja kwa mtoto, anaweza kutafuna na kukula na kugrow kama mtoto. Basi kama sisi tunapoweka nanga yetu, tunamwambia atufunze, teach me for you are God. Atufunze jinsi anavyotaka kwa sababu yeye ni Mungu. A God, guard me in your truth. Tuelekeze katika njia inayofaa. Atuelekeze katika njia inayofaa. Maana unapokuwa umeconnect, hakuna venye unaweza enda katika ati wewe ni wa Mungu lakini matendo haiendi sambamba na ile nini inajulikana, maana actions speak louder than words. Na bila vitendo hauwezi mtukuza Mwenyezi Mungu. Vitendo zetu ndio zinatusemanga who we are and who. Vitendo, yani action zangu zitaonyeshana nimeconnectiwa wapi. Action zangu zitatangaza vyema nimeweza kukua connected to whom. Maana they will bring the outcome of where I am connected to. Unapoenda kanisani, maana neno ndio linalohubiriwa, hatuwezi kuanza kuona mtu anaweza kuact kama Muislamu hapa anainama akiinuka hivyo.
Unless ile tuna nini. Kwa sababu gani? Ile madhabahu ameweza kuconnected kwayo inamruhusu aflow according to vile anafunzwa. Haleluya. Basi tunapokuwa connected na Mwenyezi Mungu, imani yetu ikikuwa, hope yetu iko kwake, unapata ya kwamba anatufunza kile ambacho yeye anavyotaka. Ndio Biblia inasema, teach me for you are God my savior and my hope is in you all day. Imani yangu iko kwako kila siku, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua iko ndani yake. So utaona ya kwamba unapokuwa hatua kwa hatua, unapata the outcome they must be kama ya Yesu Kristo. Mienendo mimi mwenyewe, the outcome zangu lazima ziwe kama, na ninapojikwaa yuko mahali pale na akwambie a sio hivyo, rudi, rudi, maana ni yeye anayekufunza. Teach me for you are God. So unapotoka atakurudisha, lakini unapokataa, tunapokataa kabisa kuenda pamoja naye, tunapojitoa na tukue disconnected kabisa, ikatwe umbilical cord. Kumbuka ya kwamba umbilical cord haiwezi jikata on his own, ni lazima kukuje mtu atakao ikata. So ni lazima ikuwe kuna baadhi ya vitu tumeanza kujihusisha nazo zitafanya hii connection yetu na Mungu inaanza kukatika. Kunayo baadhi ya vitu tutakuwa tumejiingiza ianze kukata huu uhusiano wa Mungu. Hope yetu imekuwa diverted from God to something else. Lakini ikikuwa connected kwa Mungu, the outcome will flow. The outcome will show the result. Hallelujah. The outcome zitaonekana kwa ule mtu ambayo ameweka nanga yake imara kwa Yesu Kristo. Nikaweza kujifunza pia kwa hapo ya kwamba mtoto anapozaliwa, ule daktari ama mwenye ako karibu na wewe ama wewe mwenyewe unapokata kitovu, nikaweka kwa Ukristo nikasema ya kwamba so wewe mwenyewe ndio unaweza kata uhusiano wako na Mungu. Wale ambao unaweza ingiza kwa maisha yako wanaweza kukata kitovu, kwa waweza kukutoanisha, kukutenganisha na Mwenyezi Mungu. Lakini wewe mwenyewe unapojifahamu unaweza jiweka imara, unless you invite some things ambazo zitafanya imani yako utoe, maana you cannot please two masters. Hauwezi kufurahisha master wawili, lazima mmoja atakuwa jealous ya mwingine. Neno lake pia linasema I am a jealous God, mimi ni Mungu mwenye wivu. Huwezi kuabudu Mammon na kuwe una bado unaabudu nani? Mungu. Lazima uchague ni nani unataka kuabudu. Basi lazima tuweke misingi yetu imara. Ninapomalizia, twende katika Psalms 31, tumalizie hapo verse 24. Naendanisha na saa yangu bumper to bumper, ili ukichelewa ujue ya kwamba meli ilishang'oa nanga kitambo. Bumper to bumper. Zaburi 31 mstari ni wa 24.
Be strong and take heart, all you who hope in the Lord.
Amen. Kabla nieleze, hebu shika hapa B, all you who hope in the Lord. Kwa hivyo hapo kuna nyinyi wote ambao all you who hope, wale ambao wameweka imani yao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo ujue inapokuwa imedisconnectiwa, you can never be strong. Maana be strong and take heart. Yani iweni hodari, mpige roho konde. Yani ukuwe strong na upige, kupiga moyo konde ni kukua, yani hakuna kitu inakunini. Take heart. Unaona mtu anapopitia katika uzito wa mambo, unaambia mtu take heart. Piga moyo konde. Usikufe moyo, yani usione kama hiyo ni kitu. Take heart, be strong. Puuza yale yanayo nini, be strong, take moyo, piga moyo konde. Hivyo ndio Biblia yangu ya Kiswahili inasema piga moyo konde. Hiyo ni take heart.
Wale ambao wataweza kupata haya pia wanaambiwa haya ni all you who hope in the Lord, wale wanaomtumainia Mungu, wale tunaomtumainia Mwenyezi Mungu, wale tumeweka nanga yetu kwa Yesu, wale tumeweka connection yetu kwa Yesu, wale umbilical cord yao haijawahi katwa bado inavuruta mambo kutoka kwa Mungu. Anasema ya kwamba tusiogope, tukue na nguvu na tuweze kupiga moyo konde na tuweke imani yetu kwa nani? Tuweke imani yetu kwa nani? Tumesoma wapi? Ni ya mwisho, mstari wa mwisho. Bible ya mwisho tumesoma katika mstari wa chapter gani? Nasikia tu Beatrice akijibu. Tumesoma pande gani hii side hii ya kina Sera? Hii umesema tumesoma wapi? Na Steven mwenye amesema woi, tumesoma wapi? Yes, Psalms 31 mstari wa 24. Tukue na nguvu, tukue imara, tusije tukaogopa. Nikafurahia wakati pastor alipokuwa analeta neno la himizo asubuhi ya leo ya kwamba in Isaiah kitabu ilisema ya kwamba do not be afraid, do not fear, for I the Lord nitaweza kufanya milima, nitaweza kutoa wale unaowaogopa, wale maadui unaowaona, kile ambacho unaona ni kigumu maishani, hiyo ambayo inafanya unasikia ya kwamba hauwezi, kile ambacho kimekuwa ni mwiba katika maisha, kile kizuizi, Mungu anasema usije ukaogopa. Pia naye hapa ametuambia kwamba be strong, be strong, tuwe na nguvu, take heart, piga moyo konde. Yani sasa ukuwe you are ready more than ever. Vile ulikuwa jana, sasa uko hauko the same na today. Kunayo nguvu, maana Mungu anasema thus says the Lord, all you who hope in the Lord. And where do we keep our hope? Siku ya leo imani yetu tuiweke kwa Yesu Kristo. Tusikuwe tu bado tunaimbanga hiyo wimbo, nimeweka nanga yetu kwa Yesu na sitatingizika, imara daima daima. That is a powerful, a powerful prayer ambayo unasema mahali hapo, maana utatingizika, lakini unapoiondoa, ole wetu, ole wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nitaweza kufika hapo kwa siku ya leo. Mungu akaweze kuwapatia nguvu, akatupe nguvu sisi wote, maana neno lilipokuja lilikuja kwako ndipo nililete kwako. Nilihudumia moyo wangu kwanza, ili nikaweze pia kusimama kuhudumu, nikupatie mimi liliweza kunihudumia na linaendelea na kunihudumia, nikaweze kuhook my anchor to Jesus Christ. The anchor that I have, nanga yangu niiweke katika misingi ya Yesu Kristo, ni connect na Yesu Kristo ili niendelee kukua imara. Bwana Yesu awabariki sana na aweze kuwatendea mema na aweze kuwatendea makuu tunapoendelea na kukaa na kusikia sauti ya Bwana. Mbarikiwe. Kiongozi wa ibada akaweze kukaribia katika madhabahu ya Bwana, akaweze kuchukua usukani na akatuongoze katika next step. Karibu sana Beatrice. Pigieni makofi, mpigieni makofi anapokuja. Amen.